Mungu wetu, Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Asante kwa uweza na mamlaka yako. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Asante kwa utukufu wako. Tunakushukuru sana sana sana. Umetupa tena neema ya kuja hapa majira haya ya saa 3 usiku, majira ya uponyaji, saa takatifu, saa uliyoichagua Mungu uliye hai. Sema nasi, Roho Mtakatifu, karibu ili uweze kuzungumza na watoto wako, nami nakuachia nafasi ili uweze kusema yale ambayo unataka kuyazungumza katika jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Utukufu ni wako na nguvu ni zako, heshima ni zako, baraka ni za kwako. Ee Mungu Baba, karibu uwe pamoja na kinywa changu, pamoja na nafsi yangu, pamoja na moyo wangu, pamoja na midomo yangu, pamoja na ulimi wangu, katika jina la Yesu Kristo, ukiwajibu watu wako hawa maswali walionayo pamoja na maombi yao, e Mungu, ukiwatia tumaini wale wote ambao Bwana wamekata tamaa, katika jina la Yesu Kristo. Mungu tunaomba na kushukuru, amen. Kila mmoja aseme amina. Sema amina tena. Tunamshukuru Mungu tumepata tena nafasi hii ya kuja mbele za Bwana, na tumepata tena neema ya kuja kwenye madhabahu hii. Tunamshukuru Mungu, jana tumekutana hapa na leo pia tumekutana hapa, na mimi nawashukuru sana ambao mnakuja inbox mkizungumza vitu mbalimbali vya kunitia moyo, lakini na wa appreciate wote, kwa sababu hata kama wale ambao hawaandiki chochote au hawakomenti chochote, lakini wapo wanafuatilia na wana appreciate. Barikiwe sana wote kwa pamoja humu ndani ya group. Barikiwe mno, mbarikiwe sana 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 sana. Mnafuatilia wengi kwa sababu nakuwa nawafuatilia, nakuwa ninafanya kuona kama kuna watu wanafuatilia sana. Jana tumekutana hapa, tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu, jana tumekutana hapa. Tumeanza somo letu ile juzi, jana ilikuwa ni siku ya tatu. Na leo tunaendelea tena na somo letu. Somo letu linasema hapo ulipoishia Bwana anaanzia hapo. Hakuna kukata tamaa, usikate tamaa. Nikakwambia kuna mazingira unayapitia hadi umeona huwezi tena. Kuna namna huwezi tena kabisa, umefikia mwisho. Tukaangalia maeneo tofauti tofauti, tukaenda sana tu, tukaangalia maeneo mengi tu, lakini tukaja tukakutana hapa tena jana. Leo ni siku ya tatu. Jana tukakutana hapa tukasema mbele ya kukata tamaa kuna faraja kuu, halafu na nyuma ya kukata tamaa kuna mauti. Mbele ya kukata tamaa, yani wakati umekata tamaa adui anakuwa anajua. Wakati wewe umekata tamaa adui anakuwa anajua kwamba ukifanikiwa kuona pale mbele, ukifanikiwa kuona pale mbele, kuna hatua kubwa sana utakuwa umeipiga, ukifanikiwa kupaona pale mbele. Lakini kitu ambacho hakipendi adui ni wewe kuona pale mbele, sababu ukiona kuna hatua kubwa sana utaipiga, na yeye asichopenda wewe ni wewe kuona pale mbele alafu ukapiga hatua. Kwa hiyo tumeangalia maandiko jana pale na tumefikia sehemu kubwa tu, tukaingia kwenye maombi, na kama hujapata ile nani ya jana au hujaisikiliza, umekuja kusikiliza leo, ni bora zaidi ukienda pale ukaipata, itakusaidia zaidi, itakusaidia zaidi, itakusaidia zaidi. Leo tuna kipengele kingine. Kipengele cha leo kinasema hivi: Bwana hajanyamaza. Kipengele cha leo kinasema hivi: Bwana hajanyamaza. Kwa nini nimekupa hicho kipengele, au kwa nini Mungu amekileta kipengele hicho? Kuna mahali umefikia. Twende ndio tumeanza hivi. Kuna mahali umefikia, umeona kama Mungu hakusikii. Kuna mahali umefika, umeona kama Mungu hakusikii, kanyamaza, huoni tena mwelekeo, ni kama hakusikii tena, Sio kama mwanzo. Alafu wewe umeishia hapo, umekata tamaa. Wewe umeishia hapo, umekata tamaa na umeenda mbali, umezungumza. Kama ni kuomba nimeomba sana, kama ni kuomba nimeomba sana, kama ni sadaka nimetoa sana. Umeishia hapo, umeishia hapo. Na ni kweli kuomba umeomba sana, na ni kweli sadaka umetoa sana, lakini umeishia hapo. Lakini nami nataka nikwambie, Bwana hajakuacha wala hajanyamaza. Na watu wamekunyoshea vidole, wamekunyoshea vidole, maneno kadha wa kadha. Na kuna maneno ukiyasikia tu lazima yakuka, yaani kuna maneno ukiyasikia yanakuwa yanazidi kukandamiza. Kuna maneno ukiyasikia yanakuwa yanazidi kukandamiza sana tu. Yaani kuna maneno tu ukiyasikia, kadri unavyoendelea kuyasikia ndivyo yanavyozidi kukandamiza, ndivyo yanavyozidi kukandamiza. Na wewe unawasikiliza wale ambao unawasikiliza vizuri sana, wale ambao wanaongea maneno kushoto na kulia, na wewe unawasikiliza. Lakini kwa nini unawasikiliza? Kwa sababu anayezungumza maneno ya kukuumiza daima huwa analeta roho. Narudia tena, anayezungumza maneno ya kukuumiza juu ya lile jambo ambalo wewe unashughulika nalo, mara zote huwa analeta roho ya kukudidimiza kabisa. Maana yake usiendelee kabisa, maana yake usipige hatua kabisa, maana yake usiende kabisa. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba Bwana hajanyamaza, Bwana hajanyamaza. We mwangalie Mungu tu, mwangalie Mungu wakati huo unaangalia ahadi zake. Tunaenda sawa? Kuna kitu mimi nimekikuta kwenye maandiko yani sio kimenisikitisha, hapana, kinanishangaza. Zaburi ya 138, Zaburi ya 138. Ukiangalia ile Zaburi ya 138 ule mstari wa pili, Zaburi ya 138 mstari wa pili anasema, nitasujudu nikikabili hekalu lako takatifu. Sikiliza, nitalishukuru jina lako. Sikia, kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Sikia sasa, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Umeona hiyo sentence? Umeona hiyo sentence? Kwa lugha nyepesi ni kwamba Mungu anaangalia ahadi zake kuliko kitu kingine chochote. Ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Hii kitu hii mimi ilinishangaza hii, kwamba Mungu ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Angalia Zaburi ya 18 mstari wa 30. Zaburi ya 18 mstari wa 30 anasema hivi, Mungu njia yake ni kamilifu. Sikia, ahadi za Bwana zimehakikishwa. Ahadi ya Bwana imehakikishwa. Ndiyo anasema yeye ndiyo ngao yao wote wanaomkimbilia. Umeona hiyo sentence? Sasa nataka uone pale anaposema yeye ndiye ngao. No, nataka uone pale anaposema ahadi ya Bwana imehakikishwa. Nilipoenda kwenye Kiingereza ametumia neno proved. Unajua, yaani ametumia neno proved, imehakikishwa, maana yake ipo. Sasa ukiangalia ile Zaburi ya 18:30, Zaburi ya 138 mstari ule wa pili, anaosema ameikuza ahadi yake. Maana yake katika vitu vyote yeye anaangalia ahadi yake. Ndicho kitu alichomwambia Yeremia, mimi naliangalia neno langu, ninaangalia ni nini nilichokisema, ninaangalia ni nini ambacho mimi nimeplani kwako. Anasema kwenye ile Yeremia, anasema kwenye Yeremia 29:11 kwamba ninajua mawazo ninayowawazia ninyi si mabaya, ni mawazo ya amani yenye kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Sijui kama unanielewa ndugu yangu. Yeremia ile inazungumza hicho kitu. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mungu anaangalia kile kitu ambacho yeye anakisema zaidi, anaangalia ahadi yake. Na wewe hapo ulipo una ahadi za Bwana. Haijalishi watu wanakuangalia, haijalishi watu wanazungumza vipi, haijalishi watu wanasemaje, lakini ukiangalia ahadi za Bwana, haijalishi ni namna gani, haijalishi nini ambacho watu wanazungumza, lakini angalia ahadi za Bwana zinasema nini. Angalia ahadi za Bwana juu yako zinaongea kitu gani, unaweza ukapata kitu. Ngoja watu waongee kila mahali. Ile Zaburi, yani kuna mahali umefikia hatua huoni tena, huoni tena kitu chochote, huoni tena, huoni tena, huoni tena, huoni tena kama kuna mahali unaweza ukaelekea, huoni. Angalia ile Zaburi ya 42 mstari wa 3. Zaburi ya 42 mstari wa 3 anasema hivi, macho yangu yamekula, no. Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Najua, naelewa, sio kwamba naongea hapa sielewi. Angalia Zaburi ya hiyo ya 42, ya 42 ule mstari wa 10, anasema watesi wangu unitukana, mithali ya kuniponda mifupa, mithili ya kuniponda mifupa yangu, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Mpendwa, kuna mazingira ni kweli kabisa tunayapitia. Kuna mazingira ni kweli kabisa ni magumu. Kuna mazingira ni kweli kabisa yafai. Kuna mazingira ni kweli kabisa, I know, naelewa. Lakini angalia ahadi za Bwana. Ni kweli wanadamu wana maneno. Ni kweli binadamu wana maneno ya kila aina. Binadamu anaweza akaongea chochote kila anachokijua yeye. Binadamu anaweza akaongea kile kitu anachokijua, wakakunyosha vidole kushoto na kulia, lakini kitu wasichokijua ni ile ahadi ya Bwana juu yako, kwa sababu ahadi ya Bwana ni kubwa, ahadi ya Bwana ni ya milele. Ndio maana nimekwambia kwamba Bwana hajanyamaza, Mungu hajanyamaza kabisa. Nataka nikwambie hicho kitu, Mungu hajanyamaza, anawalia timing, anawalia timing, anawalia timing, yaani anawalia maadui zako timing. Kuna wakati utafika, sikiliza, itakuwa upside down, itakuwa upside down, itakuwa juu chini, juu chini, oh, chini juu. Inawezekana ninaongea hapa, unanisikiliza, unasema wapi huyu anaongea tu. Unisikilize, siongei from nowhere, ninaongea kile kitu ninachokijua, kwa sababu nimemwona Bwana. Angekuwa ni mtu wa kuisha, ningeisha mapema. Hata sasa hivi hapa nisingekuwa unanisikiliza hapa, ningeisha kabisa. Lakini Bwana alikuwa na njia zake. Nikaangalia ahadi za Bwana. Mungu umesema nini? Mungu anaongeaje? Mungu amesemaje? Hapa amesemaje? Mungu ameongea nini juu ya mambo ambayo yanakusumbua?
Okay, unaingia umekata tamaa katika swala zima la kuolewa. Angalia ni nini ambacho yeye amesema juu ya swala zima la kuolewa. Inawezekana umekata tamaa katika swala zima la elimu. Angalia ni nini ambacho yeye amekisema kwenye elimu. Ni nini ambacho Mungu amekizungumza kwenye utumishi. Kama umekata tamaa upande wa utumishi, angalia ni nini ambacho yeye amekizungumza upande wa utumishi. Inawezekana umekata tamaa upande wa kuoa. Angalia ni nini ambacho Mungu amekisema. Angalia ahadi ya Bwana. Yeye amekuza ahadi yake kuliko jina lake. Sasa wa kushangaza sana. Sasa angalia Bwana anavyosema katika hilo. Yaani kuna mahali kuna mahali umefikia umesema Mungu hakusikii tena. Amenyamaza. Amekaa kimya. Hajakaa kimya wala hajanyamaza. Hajakaa kimya wala hajanyamaza. Angalia Isaya. Angalia Isaya. Nataka uone haya maandiko hapa, halafu niambie. Angalia Isaya 62 mstari wa kwanza. Angalia Isaya 62 mstari wa kwanza. Anasema hivi: kwa ajili ya Sayuni. Neno la ajabu sana hili. Hebu funua Biblia, hebu funua Biblia yako hapo. Isaya 62 mstari wa kwanza. Anasema kwa ajili ya Sayuni. Sasa toa ile neno Sayuni, weka jina lako. Sema kwa ajili ya Barnabas sitanyamaza. Oh my God. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana pale kwenye kipengele chetu nimekwambia Mungu hajanyamaza. Mungu hajanyamaza. Mungu hajanyamaza. Anasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Kwa ajili ya Barnaba sitanyamaza. Kwa ajili ya Sofia sitanyamaza. Kwa ajili ya Margaret sitanyamaza. Haijalishi unapita kwenye wakati upe, lakini Bwana anasema kwa ajili yako hawezi kunyamaza. Haijalishi unapita kwenye mlango upe, haijalishi madeni yamekuzunguka, lakini yeye anasema kwa ajili yako hatanyamaza, hawezi kunyamaza. Anasema kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Karabashakandarabakoria. Oh! Angalia jinsi anavyozungumza. Anasema kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, alafu kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia. Sikia, hilo neno sio la nabii, hilo neno sio la mchungaji, hilo neno sio la mwinjilisti, hilo neno sio la Barnaba, hilo neno ni la Mungu. Ndiye anasema kwa ajili yako sitanyamaza, kwa ajili yako sitatulia. Mimi nataka nikwambia hapa, ninakupa password hapa, ninakupa kodi hapa, ninakwambia hivi, pamoja na kwamba umekata tamaa, lakini Mungu hataki kunyamaza. Pamoja na kwamba umekata tamaa, hutaki kujishughulisha kabisa juu ya hiyo biashara, lakini Bwana anasema mimi sitatulia. Oh, wewe endelea kutulia, lakini Bwana anasema mimi situlii. Wewe endelea kutulia. Oh, wewe endelea kutulia, lakini yeye anasema mimi sitatulia. Oh, wewe endelea kutulia. Oh, wewe endelea kutulia, lakini anasema mimi sitanyamaza. Wewe endelea kunyamaza. Inawezekana unasema nimeomba, la kwamba kuomba nimeomba sana, lakini yeye anasema mimi sitanyamaza. Inawezekana wao umeomba halafu umesema ngoja ninyamazie hapa, lakini Bwana anasema mimi sitanyamaza. Kwa ajili ya hiyo biashara sitanyamaza. Kwa ajili ya huyo mke mimi sitanyamaza. Kwa ajili ya kuolewa mimi sitanyamaza. Kwa ajili ya hiyo ndoa mimi sitanyamaza. Oh, ninaishughulikia mchana na usiku. Kwa ajili ya huyo mtoto mimi sitanyamaza. Wewe kama umenyamaza, wewe nyamaza, lakini Bwana anasema mimi sitatulia. Wewe kama umenyamaza, wewe nyamaza, lakini mimi sitanyamaza, na wala sitanyamaza wala sitatulia. Wewe kama una uwezo wa kutulia, wewe tulia. Wewe umekata tamaa Bwana, wewe tulia, lakini Mungu wako anasema mimi sitatulia. Oh, juu ya hilo jambo mimi siwezi kutulia. Haiwezekani namna gani mimi sitatulia. Inawezekana wewe umeumwa magonjwa, umenyamaza kimya, lakini Bwana anasema mimi situlii kwa sababu ya ugonjwa. Maana yake anahangaika usiku na mchana, maana yake anaenda kushoto usiku na mchana kwa sababu ya huo ugonjwa. Oh, Bwana hajatulia. Oh, Bwana hajanyamaza. Anasema mimi sitanyamaza. Wewe endelea kunyamaza. Wewe si umesema umeomba sana. Oh, lakini Bwana anakuambia hivi. Anakuwa wao anasema wao umesema hivi, mimi sitanyamaza. Wewe si umesema mimi nimeomba sana. Kama ni kuomba nimeomba sana, na kama ni sadaka nimetoa sadaka sana. Sasa wewe endelea kunyamaza. Bwana anasema hivi, kwa ajili yako mimi sitanyamaza.
Oh, na kwa ajili ya hilo jambo mimi sitatulia. Maana yake yupo anahangaika. Wakati wao umelala usiku, yeye anasema yeye hasinzii, hasinzii na wala halali. Oh, halali wala hasinzii. Lakini kwa nini halali wala hasinzii? Halali wala hasinzii kwa sababu ya kwako. Halali wala hasinzii kwa sababu ya hilo jina. Halali. Oh, halali wala hasinzii kwa sababu ya huo ugonjwa. Wewe umelala umesinzia kwa sababu eti umeomba sana, kwa sababu eti umetoa sadaka sana. Lakini yeye pamoja na kutoa sadaka ya mwanae, pamoja na hayo yote, lakini bado anasema ya kwamba sitanyamaza na wala sitaweza kutulia. Maana anahangaika kushoto na kulia, maana anaenda huko na kushoto na kulia, anahangaika usiku na mchana. Anasema mimi sitatulia, anasema mpaka haki yake itakapopokea. Oh, anasema mbele yake, anasema hata haki yake anasema hata haki yake itakapotokea, oh, kama mwangaza, oh, na kama wokovu wake, oh, kama taa. Oh, Mungu wangu tusaidie. Anasema na wokovu wake kama taa iwakayo. Rakashakandarabasaka. Yani wewe unakuwa umetulia, wewe unakuwa umetulia, lakini Bwana anakutafutia haki yako. Oh, Bwana anakutafutia haki yako. Wakati wewe umetulia, umekata tamaa. Wewe umekata tamaa Bwana. Wakati wewe umekata tamaa ya kuolewa, Mungu anakutafutia mtu. Mungu anatafuta mtu. Mungu anatafuta mtu. Mungu anatafuta mtu. Oh, wewe umekata tamaa ya biashara, Bwana hajatulia kwa ajili ya hiyo biashara. Oh, nataka nikwambie leo, Mungu amesimama kwa ajili ya hiyo biashara. Mungu amesimama kwa ajili ya hiyo ndoa. Hiyo ndoa yako inakusumbua. Huyo mume wako anakusumbua. Nakwambia Bwana hajanyamaza. Oh, umefikia hatua umesema mimi kama kuomba nimeomba sana. Na mpo watu wengi hapo unanisikiliza. Umesema kama ni kuomba umeomba sana. Nataka nikwambie haijalishi umeomba sana au haujaomba sana. Unisikilize, Bwana hajatulia. Bwana anahangaika mchana na usiku ili aweze kuikaa sawa hiyo ndoa yako. Bwana anaithamini hiyo ndoa yako kiasi ya kwamba ameapa ya kwamba siwezi kunyamaza kwa ajili yako, siwezi kunyamaza kwa ajili yako, siwezi kutulia, kwa sababu nikitulia vitu vinaharibika, nikitulia vitu vinaharibika, nikitulia vitu vinaharibika. Sasa ili visiweze kuharibika, mimi lazima nisitulie na lazima nisilale, lazima nisisinzie. Siwezi kusinzia hapa kama hii ndoa yako bado inahangaika. Anasema siwezi kutulia hapa mpaka kila kitu kimekamilika. Oh, inawezekana umekata tamaa, upo hapo kwa ajili ya huyo mwanao, lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, nataka nikwambie mtu wa Mungu, Bwana hajanyamaza juu ya huyo mwanao. Inawezekana umesema, inawezekana Mungu anisikii. Yeye anasema mimi sijanyamaza. Oh, nasema mimi sitanyamaza. Wewe unaweza ukanyamaza kuomba, lakini yeye anasema mimi sitanyamaza. Lakini yeye anasema mimi sitatulia. Inawezekana umemkatia tamaa mwanao eti kwa sababu anavuta bangi, lakini nataka nikwambie Mungu anasema hivi, mimi kwa ajili ya huyo mwanao sijanyamaza, kwa ajili ya huyo mwanao mimi sijatulia. Ninahangaika usiku na mchana ili mradi tu hiyo bangi imwachie, hiyo roho ya bangi imwachie, oh, hiyo mauti pia imwachie. Nakwambia Bwana hajanyamaza. Ropo shakandarabakoria. Oh, Bwana anajanyamaza. Bwana hajanyamaza. Bwana hajanyamaza mtu wa Mungu. Bwana hajanyamaza mtu wa Mungu. Bwana hajanyamaza mtu wa Mungu. Nataka nikwambie Bwana anataka kusimamisha tena, kwa sababu yeye hajanyamaza. Kwa sababu yeye hajanyamaza. Kwa sababu yeye hajanyamaza. Ropo shakandarabakoria. Angalia Isaya 65. Angalia Isaya 65 mstari wa 6. Ripa shekenderebaseke. Angalia Isaya 65 mstari wa 6. Anasema tazama, neno hili limeandikwa mbele zangu, sitanyamaza. Soma mwenyewe huo mstari, soma mwenyewe Biblia, soma mwenyewe hiyo Biblia hapo, soma mwenyewe hiyo Biblia hapo. Isaya 65 mstari wa 6. Fungua maandiko, fungua maandiko, soma mwenyewe Biblia hapo uone. Anasema tazama, neno hili limeandikwa. Maana yake hilo neno limeandikwa machoni pake, analiangalia kila wakati machoni pake na liko mbele yake. Anasema limeandikwa mbele zangu, maana yake muda wote analiangalia. Anasema sitanyamaza, lakini nitalipa. Naam, mimi nitawalipa ujira wao vifuani mwao. Maana yake mimi sitanyamaza, na kwa sababu siwezi kunyamaza kwa sababu ya hili neno, mpaka nihakikishe umepata haki yako. Inawezekana kuna deni unalifuatilia mahali, Inawezekana kuna malipo ya serikali unayasubiria. Inawezekana kuna mahali hujalipwa serikalini. Nataka nikwambie kuna taasisi haijakulipa na umehangaika zaidi ya miaka 10 na kitu. Nataka nikwambie Bwana anasema sitanyamaza mpaka upewe haki yako. Anasema sitanyamaza mpaka upewe hiyo haki yako. Inawezekana kuna mahali umedhulumiwa. Nataka nikwambie baada ya leo, nataka nikwambie baada ya maombi ya leo, Bwana anasema anafuatilia. Oh, kilichopotesha lika oh ropo sakandarabasaka rasha shenderebasika ropo shakandarabasaka, ambacho kinachelewesha ni wewe kunyamaza. Kilichokuchelewesha ni wewe kunyamaza, lakini Bwana yuko kazini, anasema mimi sitanyamaza. Hiyo hela yako uliodhulumiwa mimi sijanyamaza, na wala sijatulia kuifuatilia hiyo pesa. Oh, na wala sijanyamaza kufuatilia hiyo pesa, na wala sijatulia, na wala sijatulia, kwa sababu hili neno liko mbele zangu, limeandikwa mbele zangu, limeandikwa mbele zangu, na mimi siwezi kutulia na wala siwezi kunyamaza. Inawezekana umenyamaza wewe katika kuomba, inawezekana umenyamaza wewe, umelala chini, umesema basi itakavyokuwa na iwe. Oh, mimi tu namwachia Mungu. Nakwambia hivi, Mungu hilo neno liko mbele yake, anasema ya kwamba kwa sababu ya hili mimi sitanyamaza, kwa sababu hilo neno limeandikwa mbele yangu. Kila wakati nalitazama, kila wakati nalitazama, kila wakati nalitazama, na mimi siwezi kunyamaza, na mimi siwezi kunyamaza. Nikinyamaza vitu vinapotea hapa, nikinyamaza vitu vinaharibika hapa, na mimi siwezi kutulia hapa. Oh, kutulia kwangu mpaka mambo yamalizike. Anasema siwezi kutulia na mimi siwezi kunyamaza, lakini nitalipa. Oh, maana yake mpaka apate ujira wake, mpaka apate ujira wake. Inawezekana kuna mahali ulikuwa unafanya kazi, halafu bosi wako akakudhulumu pesa. Oh, akakufukuza kazi, lakini akakudhulumu pesa. Ninakuona hapo mdada umekaa, umedhulumiwa pesa yako, na wewe kufuatilia, umefuatilia, afu umekata tamaa, umekaa chini. Mungu anasemaje? Isaya 65 mstari wa 6 ya kwamba mimi nafuatilia, wewe umekaa chini, mimi nafuatilia. Inawezekana wewe umekata tamaa miaka ya miaka 10, lakini Bwana anafuatilia. Hebu nyanyuka mpendwa, nenda akafuatilia. Hebu nyanyuka mpendwa, nenda kakumbushie deni lako. Inawezekana miaka 20 imepita, nyanyuka nenda kakumbushie deni lako. Inawezekana miaka 40 imepita, nyanyuka nenda kakumbushie deni lako, kwa sababu Bwana yuko njiani anafuatilia. Yeye anasema ya kwamba mimi siwezi kutulia mpaka umelipwa ujira wako, mpaka umepewa pesa yako, mpaka umepewa. Angalia hiyo Isaya 65. Angalia Isaya 65 anavyoongea. Anasema mimi siwezi kunyamaza mpaka hiyo haki imepatikana. Wewe umekata tamaa kwa sababu ya ugonjwa, lakini Bwana anasema mimi siwezi kunyamaza. Amekupa ruhusa, wewe nyamaza kwa kadri unavyopenda, lakini yeye anasema mimi siwezi kunyamaza mpaka umepewa ujira wako kifuani mwao, mpaka umekumbatia kifuani, mpaka umebeba kifuani, mpaka umetembea na ujira wako kifuani. Kwa nini? Kwa sababu yeye akinyamaza, yeye akinyamaza mambo yanapotea. Anasema lali na wala sinzii, majira yote anatuangalia. Anasema mimi sitanyamaza. Wewe endelea kunyamaza, lakini mimi sitanyamaza. Hiyo ni ahadi yake kwa machoni pake. Na yeye anasema mimi naikuza ahadi yake, mimi naikuza ahadi yangu kuliko jina lake. Maana yake anaangalia ahadi yake kuliko kuliangalia jina lake la Yesu. Oh, anaiangalia jina lake kuliko, anaangalia ahadi yake kuliko kuangalia jina lake. Jina lake ni kuu, lakini ahadi yake anaiangalia zaidi. Maana yake kila alichosema ya kwamba sitanyamaza, kama nimesema atakurudishia afya. Yoeli anasemaje sura ya 2 ule mstari wa 25? Anasema nitawarudishieni afya, nitawarudishieni miaka yenu iliyoliwa na nzige, iliyoliwa ni madumadu. Maadamu Bwana amesema hivyo, uwe na uhakika atakurudishia, uwe na uhakika anarudisha. Haijalishi wewe umesoma hilo neno halafu unaona afya yako haijarudi. Yeye anasema mimi sitanyamaza. Wewe asi umenyamaza, mimi sitanyamaza. Nataka nikwambie umejichelewesha mwenyewe. Nataka nikwambie adui amekupa hicho kitu, adui amekupa hiyo roho ya kukata tamaa ili usiyatazame maandiko haya, ili usiyatazame maandiko haya, kwa sababu mara zote adui anataka kumfanya Mungu aliye hai kuwa mwongo, anataka kumfanya Mungu aliye hai kuwa mwongo. Oh, kwa sababu yeye ni mpinga Kristo, maana yake anataka kulifanya neno la Bwana kama ni uongo, lakini Bwana yuko kazini. Nakwambia hivi, amewaagiza malaika wake wakupeleke sehemu ambako yeye mwenyewe ametengeneza. Nataka nikwambie hivi, ile Kutoka 23 ule mstari wa 20 anasema hivi, tazama ninamtuma malaika aende mbele yako, atakupeleka mpaka mahali ambako nimekutengenezea. Oh, kama Mungu amekutengenezea sehemu, uwe na uhakika atakufikisha. Haijalishi ni mbali kiasi gani, haijalishi Ni mbali kiasi gani? Angalia wana wa Israeli, alikuwa anawapeleka kwenye nchi ya Kanaani iliyojaa maziwa na asali, lakini wamefika kwenye ile bahari ya Shamu wakakwama pale, wakaanza kulia pale, wakaanza kulia pale. Farao anakuja mbele yao, Farao anakuja nyuma yao, anawaambia Mungu wenu yuko wapi? Anawaambia Mungu wenu yuko wapi? Anawazomea, anawaambia Mungu wenu yuko wapi? Ana risasi zake, ana silaha zake, amebeba vita, amebeba mafarasi, jeshi lake lote. Anakwenda, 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 anakwenda. Wakamtazama wale jamaa, wana wa Israeli wakanyanyua macho kama Biblia inavyozungumza. Waliponyanyua macho namna hii, wakawatazama, ghafla wakaanza kulia, ghafla wakaanza kulia, ghafla wakaanza kulia. Oh, kibinadamu Musa naye akaanza kulia, akasema Mungu, sasa tunafia hapa, hatuwezi kukanyaga humu kwenye bahari. Wakati huo Farao anakuja kwa spidi, anawaangalia, anaona wamenyamaza pale. Oh, angalia Bwana alivyomwangalia, anamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Ule mstari wa 15 anamwambia, kwa nini unanililia mimi? Umeshika nini mkononi? Maana yake nimeshika fimbo. Hebu piga hiyo fimbo, hebu piga hiyo fimbo kwenye hayo maji, yatagawanyika. Bahari ikagawanyika, ikaenda huko, ikaenda huko, nchi kavu ikaonekana. Akamwambia, hebu waambie hao watu wasonge mbele. Lakini angalia, aliwaambia wasonge mbele kabla bahari haijagawanyika. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, inawezekana unaona bahari haijagawanyika, lakini nyanyuka kwa upya, songa mbele. Oh, inawezekana bahari haijagawanyika, lakini anawaambia wana wa Israeli, waambie wasonge mbele. Hao bahari haijagawanyika, wale watu wakanyanyuka. Waliponyanyuka kapiga kwenye maji, yakagawanyika yale maji, wakapita, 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 unapita, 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 unapita. Wakati adui anaangalia anasema, huyu mtu anaenda wapi? Hiyo bahari mbona imegawanyika? Na yeye anakuja. Bwana majeshi anasema, sasa hao mliowaona hao wa Misri hamtawaona tena. Hao wa Misri mliowaona hao hamtawaona tena. Jeshi lake Farao pamoja na farasi pamoja na magari hamtawaona tena, hamtawaona tena. Nataka nikwambie ya kwamba wale jamaa walipofika pale kwenye ile bahari, wamefika mle ndani ya bahari. Wakati huo wa wana wa Israeli wameshafika kule ng'ambo. Yeye anamaga, Mungu anasema ngoja wamalizikie, ngoja na wao wapite, ngoja na wao wapite, ngoja na wao wapite. Sikiliza, wakati wao wamekata tamaa, Bwana hakuwa amenyamaza. Wakati wao wamefika pale, wamefika kwenye bahari ya Shamu, wametulia pale kwenye bahari ya Shamu. Wakati wao wanalia kwenye bahari ya Shamu, wametulia mwambao mwa bahari wanalia, Bwana alikuwa hajanyamaza. Bwana alikuwa anawawazia mema. Anawafikishaje pale Kanaani? Anawafikishaje pale Kanaani? Wao wamefika kwenye mto Yordan, wakatulia pale. Hapa tunavukaje? Sanduku la Bwana likatangulia. Nakwambia umefika kwenye mto Yordan, wakati Musa ametulia pale, oh, Yoshua akanyanyuka ili aweze kuwavusha. Nataka nikwambia unahitaji mtu sahihi, unamhitaji Yoshua wako, unamhitaji Yoshua wako ili hapo ulipoishia hapo, hapo ulipoishia hapo, Yoshua aweze kunyanyua, Yoshua aweze kunyanyua. Unamhitaji Yoshua wako, unamhitaji Yoshua wako, kwa sababu Bwana hajanyamaza, kwa sababu Bwana hajanyamaza, kwa sababu Bwana anasema sitanyamaza. Unamhitaji Yoshua wako, unamhitaji Yoshua wako akuvushe mpaka ng'ambo ya mto. Oh, akuvushe ng'ambo ya mto wa Yordan, akuvushe ng'ambo ya mto, akuvushe ng'ambo ya mto, akuvushe ng'ambo ya mto, akuvushe ng'ambo ya mto. Unavuka ng'ambo ya mto, unavuka ng'ambo ya mto, unavuka ng'ambo ya mto, unavuka ng'ambo ya mto, unavuka ng'ambo ya mto. Anakuvusha kwa sababu Bwana hajanyamaza, kwa sababu anasema mimi sitanyamaza, anasema mimi sitanyamaza, anasema mimi sitanyamaza. Wewe unaweza ukaendelea kunyamaza, lakini mimi nimefungwa na neno langu, mimi nimefungwa na ahadi yangu. Ahadi yangu iko mbele yangu, ahadi yangu iko mbele yangu, inaniambia sitanyamaza, inaniambia sitatulia mpaka umepata ujira wako. Hebu nyanyuka kupya kwa upendwa, hebu nyanyuka kwa upya, nyanyuka kwa upya, nyanyuka kwa upya mpendwa wa Bwana, nyanyuka kwa upya, nyanyuka kwa upya ili ukapate kufuatilia pamoja na Bwana. Nyanyuka kwa upya, nenda hospitalini ukawambia madaktari, nimerudi tena, hii kansa imenisumbua muda mrefu, lakini Bwana anaifanyia kazi. Oh, Bwana anaishughulikia hii kansa. Inawezekana kansa ya maziwa imekusumbua, inawezekana kansa ya tumbo imekusumbua, kansa ya uzazi imekusumbua, kansa ya ini imekusumbua, kansa ya damu imekusumbua.
Kansa ya damu imekusumbua, umeenda kwa manabii wamekuombea, umeenda kwa mitume wamekuombea, umeenda makanisani wamekuombea, umeenda maeneo tofauti tofauti wamekuombea, wainjilisti wote wamekuombea, oh, watu wote wamekuombea. Inawezekana unahangaika na ukimwi, inawezekana unahangaika na magonjwa, lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, hiyo magonjwa unayoihangaikia hayo, Bwana hajatulia. Wewe umekaa chini kwa sababu wameomba mitume na mitume, wameomba manabii na manabii, wameomba na wainjilisti, wameomba wachungaji, lakini unaona kazi iko pale pale. Na wewe umekaa chini. Nataka nikwambie, Biblia inasema hivi, yeye hajatulia. Yeye hajatulia mpaka upate ujira wako. Yeye hajatulia mpaka arudishe miaka yako. Yeye hajatulia mpaka arudishe miaka yako. Yeye hajatulia mpaka arudishe afya yako. Yeye hajatulia mpaka arudishe afya yako. Yeye hajatulia mpaka arudishe afya yako. Yeye mpaka hajatulia mpaka arudishe afya yako. Yeye anasema mimi siwezi kutulia. Mimi siwezi kutulia. Na ndio maana kwa sababu yeye hatulii, na yeye akakwambia hivi, omba bila kukoma, omba bila kukoma, omba bila kukoma, omba bila kukoma, omba bila kuacha, omba bila kuacha, omba bila kuacha, omba bila kuacha. Mwambie Bwana naomba rehema, mwambie Bwana naomba rehema, mwambie Bwana naomba rehema, mwambie Bwana naomba rehema, mwambie Bwana naomba rehema. Ile Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 anasema ombeni bila kuacha, ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Ule mstari wa 7 anasema ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Hebu omba toba mbele za Bwana, hebu omba toba mbele za Bwana. Kwa nini? Kwa sababu hujatimiza neno lake, haujamsikiliza sawa sawa, haujatimiza neno lake. Yeye amesema omba bila kukoma, yeye amesema omba bila kukoma, yeye amesema omba bila kukoma. Halafu wao umeomba, unasema nimeomba sana. Haujaomba kama alivyosema. Yeye amesema kwenye kitabu chake, kwenye kitabu cha yeye amesema kwenye Biblia, kwenye kile kitabu cha Yohana, kwenye kitabu cha Yohana amesema, sikilizeni, hata sasa mjaomba, hata sasa mjaomba kwa jina langu. Ile Yohana 16:23 anasema hata sasa mjaomba kwa jina langu. Anasema ombeni nanyi mtapata. Oh, na furaha yenu iwe timilifu. Nakwambia mtu wa Mungu, inawezekana wewe una maneno yako ambayo umeyakote sijui Biblia gani. Biblia inasema sasa mjaomba. Anasema hata sasa mjaomba. Sasa nasema ombeni nanyi mtapewa. Oh, na furaha yenu iwe timilifu. Anasema mwenye mtu, mnaona mtu kwenu ambaye amekata tamaa, mwambie aombe na kwa moyo wa kuchangamka. Naomba usimame mpendwa wa Mungu, omba toba kwa Bwana aliye hai, omba toba kwa Bwana aliye hai. Hayo ni maandiko ambayo nimekukotia ili ujue ya kwamba Bwana amekuamuru uombe, ya kwamba uombe bila kuacha, ya kwamba uombe bila kuacha. Wewe unapokwenda kuomba ukaacha, ukabaki kusema ya kwamba kama ni kuomba nimeomba, kama ni sadaka nimetoa. Nasema hivi, haujatoa sadaka. Raka shaka ndarabasaka. Inaweza haujatoa sadaka ili uje kusema ya kwamba kama sadaka nimetoa. Yeye ametoa ya mwanae peke yake. Ibrahimu alitoa ya mwanae peke yake. Wewe umetoa sadaka ipi? Ropo shaka ndarabasaka. Yeye amesema ametoa sadaka endelevu. Wewe umetoa sadaka afu una mesheni. Unasema kama ni sadaka nimetoa. Endelea kuomba toba. Kama ni sadaka nimetoa, kama ni kuomba nimeomba. Yeye anasema ombeni bila kuacha, ombeni bila kuacha. Unamkumbuka Danieli kwenye sura ya 10, ile Danieli sura ya 10 aliomba siku ya kwanza, majibu yakatoka kule mbinguni, majibu yakatoka kule mbinguni, yakawa yanakuja kwake. Akapewa mwamba mmoja, akapewa mwamba mmoja kwamba mpelekee majibu yake, akapewa mwamba mmoja kwamba mpelekee majibu yake. Gabrieli akakabidhiwa yale majibu. Ile Danieli sura ya 10 amekabidhiwa yale majibu. Wakati anakuja kufika kwenye eneo la Danieli, anakutana na mkuu wa anga, anamkutana na mfalme wa Uajemi, mfalme wa Uajemi ambaye alikuwa anatawala kwenye nchi ile. Akamwambia, bro, unaenda wapi? Akamwambia anampelekea Danieli majibu yake. Akamwambia, no, hapa huwezi kupita. Vita ikapigwa siku ya kwanza, vita ikapigwa siku ya pili, ikapigwa siku ya 10, ikapigwa siku ya tatu. Danieli anaendelea kuomba na Bwana anashughulika, hajanyamaza mpaka Danieli apewe ujira wake kifuani kwake. Akaangalia Danieli anaendelea kuomba mpaka siku ya 20, mpaka siku ya 21. Kwa muda wa majuma matatu Danieli anaendelea tu kuomba. Oh, hujanielewa. Unamkumbuka yule mama ambaye alikuwa anaomba?
Ili mtoto wako aweze kuponya. Yesu anamwambiaje? Mimi sijatumwa kwa ajili ya mbwa. Oh, yule mama anamwambiaje? Hata mbwa wanakula makombo. Oh, hata mbwa wanakula makombo ya bwana zao. Yesu akageuka akasema, nyinyi sijawahi kuona imani kubwa namna hii. Yule mama pamoja na kwamba alikuwa anaomba Yesu anakataa, lakini yule mama hakukata tamaa. Pamoja na kwamba watu walikuwa na mzingira, pamoja na kwamba mitume walimsaidia yule mama kuzungumza, lakini Yesu aligoma. Akasema, mimi sijatumwa kwa ajili ya hao watu. Siwezi kuchukua chakula nikawatupia mbwa. Siwezi kuchukua chakula nikawatupia mbwa. Lakini yule mama alisikia lile neno, akasema hata mbwa wanakula makombo. Yesu akageuka akasema ya kwamba sijawahi kuona imani kubwa namna hii. Oh mama, nenda iwe kwako kama jinsi ulivyoamini. Hebu nakwambia na wewe nenda kama jinsi ulivyoamini. Oh, wewe umekaa chini. Kama alikuwa ni mtu wa kukata tamaa, alikuwa ni yule mama, kwa sababu amezungumza na Yesu live, alafu Yesu amemkatalia, alafu Yesu amemkatalia. Yesu amemkatalia, lakini bado hakukata tamaa. Lakini bado hakukata tamaa. Unamkumbuka yule mama aliyetoka na damu ile miaka yote 12, ile miaka yote 12, lakini hakutulia. Kama jinsi ambavyo Mungu wake anasema sitanyamaza, oh, na wala sitatulia, na yeye hakutulia mle ndani. Akasema no, kazi zinanisubiri, biashara inanisubiri, kila kitu cha kwangu kinanisubiri, kwa nini nitulie hapa nyumbani? Oh, yule mama akahangaika, anakwenda kushoto na kulia, mpaka aliposikia habari ya Yesu. Anasikia yule Yesu Mnazareti anapita. Oh, Yesu Mnazareti anapita. Akasema no, msinitanie. Akaenda anaita, akaenda, akaenda. Akaenda anamfuatilia. Watu weni wengi, anapenya na kupenya, anapenya na kupenya. Umati ni mkubwa, anapenya na kupenya, mpaka alipopenya mahali akakutana na pindo la Yesu, akakamata lile pindo la Yesu. Oh, damu zikakoma, damu zikakoma. Yesu akasikia ya kwamba kuna nguvu imenitoka, ya kwamba kuna nguvu imenitoka, ya kwamba kuna nguvu imenitoka. Yule mama hakukata tamaa, ujue wewe imekuwaje umekata tamaa, umekaa chini, lakini Bwana hajakata tamaa. Bwana hajakukatia tamaa. Inawezekana shangazi yako amekukatia tamaa, inawezekana baba yako amekukatia tamaa, inawezekana mume amekukatia tamaa, inawezekana baba yako amekukatia tamaa, inawezekana kazini wamekukatia tamaa, inawezekana ndugu zako wamesema huyu tumemsaidia sana, lakini Bwana hawezi kukatia tamaa, kwa sababu yeye ahadi yake iko mbele yake. Anasema mimi kwa sababu ya hili sitanyamaza mpaka umelipwa haki yako, mpaka umerejeshwa afya yako. Hebu omba toba mbele za Bwana aliye hai. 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 Hebu omba toba mbele za Bwana aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu omba toba, enda omba toba, omba toba, omba toba kwa Bwana, omba toba kwa Bwana, omba rehema, omba rehema. Omba rehema kwa Bwana, omba rehema kwa Bwana, omba rehema kwa Bwana. Mungu ana haja na wewe, Bwana ana haja na wewe, Bwana ana haja na wewe, nataka nikwambie. Bwana ana haja na wewe, nataka nikwambie. Bwana ana haja na wewe, nataka nikwambie. Omba toba kwa Bwana aliye hai. Omba toba kwa Bwana, omba toba kwa Bwana, omba toba kwa Bwana, omba toba kwa Bwana. Omba rehema kwa Bwana kwa damu ya Yesu. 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 Omba rehema kwa damu, omba rehema, omba rehema. Omba rehema kwa Bwana. Omba, ita, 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 ita. Ita rehema za Bwana, ita rehema za Bwana. Ita rehema za Bwana mpendwa, ita rehema za Bwana. Yeye amekuamuru uende. Wewe umekaa chini, umechelewesha mambo. Daniel angeweza kunyamaza, yule malaika wale wasingeweza kupigana ile vita, wala Mikaeli asingeweza kuja, wala Mikaeli asingeweza kuja. Lakini aliendelea kuomba, lakini aliendelea kuomba, lakini aliendelea kuomba, lakini aliendelea kuomba. Hebu omba, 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 omba toba, omba toba kwa Bwana aliye hai. Omba toba, omba toba, omba toba kwa Bwana, omba toba kwa Bwana, omba toba kwa Bwana aliye hai, omba toba kwa Bwana aliye hai, omba toba kwa Bwana aliye hai. Nataka nikwambie kuna mtu mmoja anapona ugonjwa wake leo. Kuna mtu mmoja mama, ulikuwa unasumbuliwa na tumbo, umezani ni saratani, umezani ni kansa. Leo umeambiwa ni kansa, umeambiwa ni kansa, umeambiwa ni kansa, lakini baada ya kunyanyuka kwa upya, kuendelea mbele za Bwana, na Bwana alikuwa bado anahangaika na hiyo kansa. Bwana alikuwa hajatulia kwa sababu ya hiyo kansa. Bwana alikuwa hajanyamaza kwa sababu ya hiyo kansa. Nakwambia ukinyanyuka kwa upya, malaika wanaingilia kazini, malaika wanaingilia kate. Oh, na yule malaika wao ulipokaa na malaika wametulia hapo, wanakusubiria mpaka unyanyuke. Once utakaponyanyuka, na wao wanaendelea na safari mpaka wakupeleke mpaka pale mahali ambako umeandaliwa. Omba toba kwa Bwana. Omba toba huku unakata hiyo roho ya kata tamaa. Wakati unakata hiyo roho ya kata tamaa, Omba toba kwa Bwana wakati unakataa roho ya kata tamaa. Kata kwa damu ya Yesu. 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 Hebu kata, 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 kata hiyo roho. Kata kwa damu ya Yesu. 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 Endelea kuomba, endelea kuomba, unakataa kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu. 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 Kama unaendelea kuomba toba, endelea kuomba toba ili uweze kutulia. Mungu anasema hajanyamaza. Kwa nini wewe unyamaza? Endelea kuomba kwa damu ya Yesu, endelea kuomba. Kata hiyo roho, kata hiyo roho pamoja na mauti yake. Kata hiyo roho pamoja na mauti yake. Kata hiyo roho pamoja na mauti yake. Oh, Mungu akutie nguvu kwa upya. Bwana akutie nguvu kwa upya. Bwana anakutia nguvu kwa upya. Bwana anakutia nguvu kwa upya. Mungu anakutia nguvu kwa upya. Anakutia nguvu kwa damu ya Yesu. Anakutia nguvu kwa jina la Yesu. Anakutia nguvu kwa damu ya Yesu. Anakutia nguvu kwa damu ya Yesu. Anakutia nguvu kwa damu ya Yesu. Hebu simama vifundo vya miguu. Hebu simama kwa damu ya Yesu. Anakutia nguvu kwa damu ya Yesu. Anakutia nguvu kwa damu ya Yesu. Anakutia nguvu kwa damu ya Yesu. Hilo pepo lilokamata hilo, linalosema hapa hakuna kwenda, linalosema hapa hakuna kwenda, linalosema hapa hakuna kwenda, katika jina la Yesu, kemea hilo pepo kwa damu ya Yesu. Kemea hiyo roho kwa damu ya Yesu. Inayokuambia usinyanyuke, inayokuambia usinyanyuke, inayokuambia usinyanyuke, inayokuambia usinyanyuke. Inawezekana umelala kitandani hapa, lakini nyanyuka nakwambia, lakini nyanyuka nakwambia, uwepo wa Bwana uko hapa, malaika wako hapo kunyanyua. Nakwambia nyanyuka kwa damu ya Yesu, nakwambia nyanyuka kwa damu ya Yesu. Kama unasikia maombi haya halafu huwa huwezi kutembea, hebu tembea kwa damu ya Yesu, hebu tembea kwa damu ya Yesu, kwa sababu Bwana anakuhangaikia, kwa sababu Bwana hajatulia. Bwana hajatulia kwa sababu ya huo ugonjwa. Bwana hajatulia kwa sababu ya huo ugonjwa, halafu wewe umekata tamaa na Bwana hajanyamaza kwa sababu ya huo ugonjwa. Hebu nyanyuka kwa damu ya Yesu. Nyanyuka tena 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 kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kunyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Nyanyuka, simama tena kwa upya. Bwana kusimamisha tena. Oh, wewe umekata tamaa kuolewa. Unasema eti umri wangu umeenda. Nakwambia hivi, Bwana hajanyamaza. Bwana hajanyamaza. Bwana hajanyamaza. Habari njema ni kwamba Bwana hajanyamaza. Habari njema ni kwamba Bwana hajatulia. Bwana anakutafutia bado. Oh, bado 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 bado. Wewe unasema eti muda wangu umepita wa kuzaa. Nataka nikwambie Bwana hajanyamaza. Bwana hajatulia hilo jambo mpaka limalizike, mpaka umepata ujira wako, mpaka umepata ujira wako. Haijalishi wewe unasema umri umeenda, haijalishi umekaa kwenye ndoa miaka 10, haijalishi una miaka 15 hujazaa. Nataka nikwambie hivi, Bwana analiangalikia hilo jambo. Anasema yeye hajatulia, anasema yeye hajanyamaza, anasema sitanyamaza, anasema sitanyamaza, anasema sitanyamaza, anasema sitanyamaza. Wewe unachotakiwa tu ni kuomba rehema, ni kuomba toba kwa Bwana, kwa sababu wewe ulinyamaza, halafu yeye alikuwa hajanyamaza. Wewe umetulia, na wakati yeye anasema mimi sitatulia, na wala siwezi kutulia, na wala siwezi kutulia, na wala siwezi kutulia. Naomba Bwana kuwekee mahangaiko ndani, naomba Bwana kuwekee mahangaiko, Bwana, Bwana kuwekee mahangaiko, Bwana kuwekee mahangaiko, Bwana kuwekee mahangaiko. Nakwambia baada ya haya maombi, na wewe hautatulia, na wewe hautatulia, na wewe hautatulia, na wewe hautatulia, na wewe usitulie, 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 na wewe usitulie. Kama yeye hawezi kutulia, kwa nini wewe utulie? Kwa nini wewe utulie? Kwa nini wewe utulie? Umehangaika kwenye huduma hiyo, umehangaika kwenye huduma hiyo, na wewe umekaa chini umetulia, eti kwa sababu viongozi walisema hivi, kwa sababu watu walikusema, kwa sababu watu walikusema, kwa sababu watu walikusema. Nasema ya kwamba usitulie, nasema ya kwamba usitulie, nasema ya kwamba usitulie, nasema na wewe usitulie, nasema na wewe usitulie, nasema na wewe usitulie, usitulie kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya kukata tamaa katika jina la Yesu naiangushia moto, naipambanisha na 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 moto, Ipambanisha na moto, naipambanisha na moto, naipambanisha na moto, ipambanisha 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 na moto. Peleka hiyo damu, peleka huo moto, hebu peleka huo moto, hebu peleka huo moto, ipambane na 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 huo moto. Kama inaweza ipambane na huo moto, hebu achilia hiyo damu iende, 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 achilia hiyo damu iende. Hiyo mauti haiwezi kukaa, hiyo mauti haiwezi kukaa, hiyo mauti haiwezi kukaa, hiyo roho haiwezi kukaa, hiyo roho haiwezi kukaa. Achilia damu iende, achilia damu iende, damu ya Yesu iende, damu ya Yesu iende, achilia damu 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 iende. Hakuna roho anaweza kukaa. Achilia roho, achilia damu ya Yesu. Hakuna roho inaweza kukaa, hakuna roho inaweza kukaa, hakuna roho inaweza kukaa, hakuna roho inaweza kukaa, hakuna roho inaweza kukaa. Achilia damu iende, achilia damu iende, ngoja hiyo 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 damu iende, hiyo ngoja iende, ngoja iende, ngoja iende, ngoja iende, hiyo inaenda, ngoja iende, ngoja iende, ngoja iende kwa damu ya Yesu. Hata ngoja iende, ngoja iende, ngoja iende. Yes, wewe unasema umekata tamaa. Ngoja damu ya Yesu ingilie kati, ngoja damu ya Yesu ingilie kati, ngoja ingilie kati, ngoja ingilie kati. Hebu achilia damu ya Yesu, peleka hiyo damu. Yes. Achilia damu ya Yesu. Nasema peleka hiyo damu. Ah, peleka, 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 peleka. Peleka hiyo damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu. Peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu, peleka hiyo damu. Peleka hiyo damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka hiyo. Achilia hiyo damu, achilia damu, achilia damu, achilia damu. Ngoja damu ya Yesu iende. Achilia damu, achilia damu, achilia damu ya Yesu. Peleka damu, peleka damu. Wewe peleka damu. Oh, tunasema kuna roho ya mauti imekaa. Wewe tunasema kuna roho ya mauti imekaa. Tunasema kumekata tamaa na umeshindwa kuendelea. Hebu peleka hiyo damu, tunasema achilia damu. Peleka hiyo damu ya Yesu, ngoja iende, ngoja iende. Hebu peleka, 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 peleka damu ya Yesu. Inaenda, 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 inaenda. Inaenda hiyo damu ya Yesu inaenda. Inaenda hiyo damu ya Yesu inaenda, inaenda damu ya Yesu. Inaenda hiyo damu, damu, damu inaenda, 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 inaenda. Inaenda, inaachilia damu ya Yesu, ngoja achilia. Achilia damu, achilia damu, achilia damu, achilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu iende. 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 Achilia hiyo damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu iende. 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 Achilia damu ya Yesu. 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 Ngoja iende hiyo damu, ngoja iende, ngoja iende. Yes, peleka hiyo damu. Peleka, peleka, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Achilia damu iende, ngoja iende, ngoja iende. Yes, ngoja iende, ngoja iende. Ndio, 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 naona iende. Naona inaenda, ngoja, ngoja iende, ngoja iende. Inaenda kwenye hiyo mauti. Inaenda kwenye hiyo mauti, inaenda kwenye hiyo mauti. Ngoja iende, ngoja iende. Yes, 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 yes. Ngoja iende, ngoja iende, ngoja iende. Ngoja iende hiyo damu, ngoja iende, ngoja iende. Ngoja iende, yes, imefika. Imefika, ngoja ipambane. Ngoja ipambane, ngoja ipambane, ngoja ipambane. Ngoja inapambana damu ya Yesu. Inapambana damu ya Yesu, ngoja ipambane. Ngoja damu ya Yesu ipambane, ngoja damu ya Yesu ipambane. Ngoja damu ya Yesu ipambane. Ngoja damu ya Yesu ipambane, ngoja damu ya Yesu ipambane. Ndio, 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 endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, ngoja damu ya Yesu ipambane, ngoja damu ya Yesu ipambane. Watu ndio wamekata tamaa, ukitoka hapa, wewe ni mtu mwingine tena. Wewe ni mtu mwingine tena. Ngoja damu ya Yesu ipambane. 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 Yes, ngoja Kwa jina la Yesu. Ngoja ipambane kwa damu ya Yesu. Ngoja ipambane, ngoja ipambane. Yes, hizo roho zilizokamata, hizo roho zilizokamata, hizo roho zilizokamata, hizo roho zilizokamata kwa jina la Yesu. Paka chia. Yes, endelea kuomba, endelea kuomba. Paka chia. Yes, endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba mpaka waachie. Endelea kuomba mpaka waachie. Endelea kuomba mpaka waachie. Endelea kuomba mpaka waachie. Hebu kemea hizo roho, kemea kwa damu ya Yesu. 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 Inawezekana kwa magonjwa ndio uliokulaza chini, ndio uliokulaza kitandani, katika jina la Yesu. Hebu kemea, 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 kemea. Kemea hiyo roho ya kukata tamaa. Baada ya wewe kukata tamaa, adui ya kwanza na ugonjwa kwanza alianza na kukata tamaa, alianza na roho ya kukata tamaa. Hebu kemea huo ugonjwa, hebu kemea hiyo roho, kemea hiyo roho. Baada ya kukemea roho ya kukata tamaa, hebu shughulika na huo ugonjwa, hebu shughulika na hiyo kansa, hebu shughulika na huo ugonjwa, hebu shughulika na hiyo kansa. Shughulika kwa damu ya Yesu, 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 shughulika kwa damu ya Yesu. Paka, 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 tia. Hiyo roho lazima iachie. Nakwambia lazima iachie. Wewe umekata tamaa kutafuta kazi, alafu Bwana anakuambia mimi sijatulia, na siwezi kutulia mpaka upate haki yako, mpaka upate ile kazi. Yaani Bwana hajatulia, alafu wewe umetulia. Bwana hajatulia, alafu wewe umetulia. Katika jina la Yesu, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya kukata tamaa, katika jina la Yesu, huo katika jina la Yesu. Yes, hiyo hiyo damu, ngoja iende, ngoja iende, ngoja iende, ngoja iende.
Sasa nyosha mikono yako mahali ulipo, mwadhimishe Bwana tu,
Paka katika jina la Yesu. Paka, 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 paka kwa jina la Yesu.
mwadhimishe Bwana kizazi chako.
Kwa jina la Yesu.
Kumwabudu Bwana.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Just worship God.
Paka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Paka, paka, paka kwa jina la Yesu. Yes, endelea kuomba.
Don't keep quiet, don't keep quiet.
Endelea kuomba mpaka waachie. Yes, mpaka waachie, mpaka waachie, mpaka wakuachie, mpaka waachie. Kama ni magonjwa mpaka yaachie katika jina la Yesu. Hayo magonjwa yote yaliyokuja baada ya kukata tamaa katika jina la Yesu. Ulipokata tamaa, Biblia inasema laumu imenivunja moyo. Ulipovunjika moyo ukakata tamaa, magonjwa yakaingia. Hiyo Zaburi ya 69, Zaburi sura ya 69 ule mstari wa 20 na 21 anasema laumu imenivunja moyo nami nimeugua sana. Ulipougua, ulipokata tamaa tu, magonjwa yakaingia, magonjwa yakaingia. Na mimi leo kwa jina la Yesu, hiyo roho ya kukata tamaa tumeshaiondoa katika jina la Yesu. Hayo magonjwa sasa yaliyokuja hayana mahali pa kushika, hayana mahali pa kushika, hayana mahali pa kushika, hayana mahali pa kushika, hayana mahali pa kushika kwa jina la Yesu. Hayo magonjwa yaondoke, paka hayo magonjwa, paka kwa jina la Yesu, paka kwa jina la Yesu, paka, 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 tia katika jina la Yesu, paka tia katika jina la Yesu, paka tia.
Yesu pokea sifa.
Basi endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa damu ya Yesu, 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 endelea kuomba kwa damu ya Yesu.
My daughter, sing on.
Hebu rejesha biashara hiyo, hebu rejesha, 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 rejesha hiyo biashara, rejesha hiyo magonjwa, rejesha biashara, rejesha hiyo afya yako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Hebu rejesha, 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 rejesha uzao wako, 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 rejesha kwa damu ya Yesu. Biblia inasema wala hapana asemaye rudisha. Ile Isaya 42 ule mstari wa 22 anasema hakuna anayesema rudisha, rejesha vilivyofungwa, wamewekwa magerezani, wamewekwa mashimoni, lakini hakuna anayesema rejesha, hakuna anayesema rudisha. Hebu rudisha, hebu rudisha, hebu rudisha, hebu rudisha, hebu rudisha, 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 rudisha. Fire! Toka kwa jina la Yesu. Endelea kurudisha, endelea kurudisha, endelea kurejesha, endelea kurejesha, rejesha, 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 rejesha hiyo afya, rejesha, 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 rejesha hiyo afya, rejesha kwa damu ya Yesu, rejesha, rejesha, rejesha hiyo elimu, rejesha, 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 rejesha hiyo kazi, rejesha, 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 rejesha kwa damu ya Yesu.
Rejesha kwa damu ya Yesu, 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 rejesha kwa damu ya Yesu. Yes, endelea kuomba. Yes, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba mtu wa Mungu. Endelea kuomba, mtu wa Mungu, endelea kuomba. Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba mtu wa Mungu. Yes, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba. Yes, huku unamshukuru Mungu. Kama wewe bado unajisikia kuendelea kuomba, kwa sababu Bwana hajanyamaza. Wewe umenyamaza. Bwana hataki kutulia. Wewe unatuliaje? Nakwambia kesho nyanyuka. Nakwambia kesho nyanyuka. Nakwambia kesho anza upya. Nakwambia uko unadai pesa mahali. Nakwambia kesho anza upya. Nakwambia kesho anza upya. Oh, hili neno la kinabii. Nenda anza upya. Oh, ulikuwa umetoka kutafuta kazi. Nakwambia hivi. Nenda kesho. Kesho anza upya, anza upya. Anza upya, nakwambia anza upya. Atakayeanza upya ndiye atakayeona mkono wa Bwana. Oh, atakayeanza upya ndiye atakayeona mkono wa Bwana. Wale wakongwe walipoanza upya wakauona mkono wa Bwana. Oh, wakauona mkono wa Bwana. Oh, wakauona mkono wa Bwana. Wana wa Israeli walipoanza kutembea kwenye bahari ya Shamu wakauona mkono wa Bwana. Wakauona mkono wa Bwana. Walipofika mto Yordani wakasimama. Oh, Yoshua akapata akauona mkono wa Bwana. Wakapita. Atakayeanza kutembea ndiye atakayeona mkono wa Bwana. Oh, ukianza kunyanyuka unauona mkono wa Bwana. Utakayeanza kwenda kutafuta kazi ndio utakayeona mkono wa Bwana. Ukianza kunyanyuka utauona mkono wa Bwana. Oh, simama tena.
All the crowd give him glory.
Oh, Musa anawaambiaje wana wa Israeli? Anawaambia ninyi simameni tu, mtauona wokovu wa Bwana. Atawapigania na ninyi mtanyamaza kimya. Nakwambia unaenda kunyamaza kimya. Nakwambia maadui zako wanaenda kunyamaza kimya. Cha kwanza hutawaona tena. Cha kwanza hutawaona tena. Cha kwanza hutaona tena. Oh, sijui kama naongea na mtu hapa.
Let him hear the voices.
Sijui kama naongea na mtu hapa. Nakwambia hutawaona tena. Nakwambia hutawaona tena. Nakwambia hutawaona tena. Haijalishi wamekusumbua miaka mingapi.
One more time. Come on.
Nataka nikwambie hautawaona tena. Hautawaona tena. Kwa nini hautawaona tena? Bwana atakupigania na wewe utanyamaza kimya, na nyie mtanyamaza kimya. Haijalishi umepigana muda gani, haijalishi adui amekusemea muda gani, adui amekusumbua muda gani, lakini nakwambia atakuja kupigania Bwana, na yeye yuko watuani anakupigania Bwana, na wewe utanyamaza kimya, na huyu adui hautamuona tena. Nakwambia nyanyuka tena kwa upya. Oh, Musa anawaambiaje? Ninyi simameni tu. Anawaambia ninyi simameni tu.
Yehoshua, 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 ah, yes, Yeshua,
Ile Kutoka 14 anaambia ninyi simameni tu, mtauona wokovu wa Bwana. Na mimi nakwambia mtu wa Mungu, nilitaka kumaliza, Mungu akaniambia okay, watabiria hao watu. Na mimi nakwambia utauona mkono wa Bwana. Hebu pokea hiyo kitu, utauona mkono wa Bwana. Oh, kesho utauona mkono wa Bwana. Nakwambia utauona mkono wa Bwana. Nakwambia simama tu, utauona mkono wa Bwana. Nakwambia tembea tu, utauona mkono wa Bwana. Utauona wokovu wa Bwana. Utaiona haki yako. Na Mungu amesema mimi siwezi kutulia. Unapoenda na yeye anasema mimi sitakuacha. Mpaka popote pale utakapoenda, mimi niko pamoja na wewe.
Yeshua.
Robo shaka na wataka katika jina la Yesu Kristo.
Pastor Fred, where you are?
Amen. Tukutane kesho saa 3.
Yeshua,
Waambie na wengine, weka watu kwenye ya magrupu. Grupu la sita bado linataka watu 300 na kitu.
Yeshua,
Fanya kazi ya Mungu kuwaleta watu kwa Yesu ili wapate kufunguliwa. Kama wewe unafunguliwa humu ndani kwenye magrupu, hakikisha una hadi watu kesho, watu 10, kila mmoja hapa uliyesikia hili somo, uliyesikia hapa ndani sauti, hakikisha kesho unaweka watu 10.
Yeshua, God our Savior, God my Savior, Yeshua,
Yes, najua kwa ile saa 3 na dakika saa 3 mpaka na dakika 30 mnakuwa kila group mnakuwa mmefuatilia watu zaidi ya 300.
Yeshua, Yehoshua, Yehoshua, Yeshua, Yeshua. I need to hear the music.
Mpaka kuja kufika saa 4 kamili mnakuwa mmefuatilia watu wengi.
Let the music play. I need to hear people.
Kwa kila mmoja kesho
Now we are praying for our nation.
grupu la 6 lijae.
Give me the flag of Tanzania.
Mungu ameandaa watu wake. Halafu wewe umeshikilia baraka ya mtu. Umeshikilia baraka ya mtu. Mweke humu ndani.
Raise your hands.
Umewa kujifikiria kama tusingefungua hili grupu, au mimi kama Mungu angenisemesha alafu nikanyamaza.
We want to make an intercession for this country. We are standing in the gate.
Haya maneno inawezekana ungeweza kuyasikia sehemu nyingine, sawa, lakini inawezekana isingekuwa muda huu. Na muda huu Mungu ameleta kwa wakati sahihi. Na wewe hapo ulipo umeshikilia baraka ya mtu.
Just 5 minutes we are praying here for our nation.
Hebu hakikisha kesho, haijalishi umeshahadi watu wangapi, hakikisha kesho kukicha au usiku huu Nitaweka linki hapa ya grupu la Hakikisha una adi watu.
We are making declaration. Let Yehoshua come and save this Naomba tuishike bendera fupi.
Fanya kazi ya Mungu, mtu wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah.